Nimeamua tu niambie Gachagua ukweli. Gachagua, umeona jana ukiongea umesema unapigwa, wamekutoa kwa WhatsApp group, tena ndio umesema kuna watu wanapanga kukutoa kwa ofisi. Mimi nataka nikuambie Gachagua, hiyo ni makosa yako, kwa sababu hiyo siku yenye umeingia ofisi, wewe mwenyewe ulisema kazi yako ni ya kuchunga rais na kuweka mitego kila kona ya State House. Lakini sasa hatujaelewa ulilala wapi hadi huyu mzee aliingia. Kumbuka kuna time Raila aliingia serikali ya Uhuru, Ruto aling'olewa nje, Ruto akakuwa opposition leader. I want to tell you free, you will be the next opposition leader tutakuwa nayo. Saa hii ODM ndio wanakula kwa vijiko ile kubwa kubwa katika hii serikali, na si hawa ndio walichangia. Sasa wewe kenye utafanya wewe anza ukuwe opposition leader. Alafu shida yako Gachagua, acha nikuambie, achana na hii maneno. Ukienda mahali unasema sisi wa Kikuyu, sisi, wewe ni deputy president, wewe si MCA, wewe si MP. Hiyo maneno ya Wakikuyu achia akina Ndindi Nyoro, achia MCAs. Wewe ni deputy president of this republic, so you have to address people like a deputy, not like an MCA. Thank you.